Songea TV.
Wenyeviti wa mitaa 95 katika manispaa ya Songea tayari wameshaapishwa na kuanza majukumu ya kuwatumikia wananchi katika mitaa yao. Hakimu Livin Lyakinana ndio simamia zoezi hilo la uapishaji. Elimu ndiyo jambo la kwanza ambalo wenyeviti hao mitaa wanatakiwa kwenda kuanza nalo. Hapa mkuu wa wilaya ya Songea Paulette Komando Mgema anasisitiza wenyeviti kwenda kusimamia ujenzi wa madarasa.
Kwa mimi naamini jambo ambalo mnapaswa kwenda kuanza nalo ni ujenzi wa vyumba vya madarasa katika shule za msingi na shule za sekondari. Watoto ni wetu, tumewazaa wenyewe, tunawapa haki yao. Haki yao inayowafaa katika dunia ya leo ni elimu. Hata kama una mali nyingi kiasi gani, lakini urithi pekee unaomfaa mtoto elimu. Kwa hiyo nendeni mkashirikiane na wananchi mnaowaongoza, mkawahamasishe ili waweze kujenga vyumba vya madarasa.
Naye kaimu mkurugenzi wa manispaa ya Songea Philipo Beno amewataka wenyeviti hao kwenda kusimamia wananchi hasa wale wanyonge kama anavyoelekeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli.
Mheshimiwa Rais anasema yupo kwa ajili ya wanyonge, na tukiangalia katika levo ya wale ambao watu wanakutana na wanyonge ni nyinyi wenye viti. Kweli uongo jamani? Sasa rai yangu kwenu waheshimiwa wenye viti na wajumbe, ninawaomba mkatende haki kule kwenye mitaa, kwa sababu nyinyi ndio kimbilio la kwanza la wananchi wetu katika mitaa. Isiwe mwenyekiti umechaguliwa leo ukawa ndio chanzo cha kero katika mitaa yetu. Tuna mambo ya viwanja na kero zingine, nadhani mwenyeviti mnajua yale. Isiwe mwenyekiti wewe ndo katika kila kero ya kiwanja mtu amezulumiwa na mwenyekiti ukawa upo mle ndani. Twendeni.
Nao baadhi wenye viti wa mitaa wakatoa vipaumbele watakavyoenda kuanza navyo katika mitaa yao.
Na mkakati wangu ambao ninao ni kuhakikisha narekebisha zile kero zote za wananchi wangu wa Mateka C. Pia nipo tayari kwa lolote kwa wananchi wangu, kwa chochote ambacho watakachoniambia, ushauri niko tayari kupokea na kutatua migogoro yote ikiwemo ya viwanja na mambo mengine mengi. Kikubwa ambacho naenda kuanza nacho nikifika katika mtaa wangu ni kuhakikisha nakamilisha ujenzi wa darasa katika shule yangu ya sekondari, katika shule ambayo iko katika mtaa wangu wa sekondari ya Mateka C.
Mkakati wa kwanza ambao ndo kaanza nao kwenye mtaa wangu, kama jinsi mkuu wa wilaya alivyosisitiza, kwanza moja, tutambue wakazi halisi kwenye mtaa wetu, lakini pia tutambue mipaka halisi ya maeneo yetu. Lakini ziko changamoto nyingi ambazo ziko katika mtaa wetu wa Oysterbay, hususani yako maeneo mengi ambayo naamini kwamba sasa yako wazi sana, watu wameweka kama sehemu ndio za maficho, wanajificha kwa namna moja. Yani kuna wahalifu wengi sana ambao katika mtaa wetu wanajificha. Kwa sasa tunahitaji kuona yale maeneo, serikali tusaidie kwa namna ya kuweza kuona kwamba tunaendeleza walau watu wapewe makazi ya kuishi badala ya kuweka mashamba ambayo nadhani hayakaliwi na watu kabisa.
Tufuate Instagram, Twitter na Facebook kwa jina la Songea TV. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel Songea TV. Mimi ni Newton Ndenda na hii ni Songea TV.